Mtazamaji, karibu na ukaribie, kaa chini na utulie, madini ni kulishe mie. Leo ndo leo, asemaye kesho ni mwongo, na leo tumekuja maeneo ya jiji la Dar es Salaam, katikati maeneo ya Sinza. Hili ndo eneo ambalo ni la kishua la kijanja toka zama na zama, tangu Dar es Salaam inaishia Manzese, lakini ulikuwa ukisikia Sinza basi Sinza ni kwa wajanja. Aliye mbele yangu ni mwamba kabisa, mwite Heriel Lumato.
Yes.
Ambako kule upande wa Instagram Lumato_official. Huyu si mwingine ni Ahmed Ally wa Mchongo.
Semaji la Mchongo.
Semaji la Mchongo, ambako akaunti yake ya Instagram ina wafuasi takribani 147,000 na ushe. Akiwa ni mpya kabisa, hana posti nyingi za kupitiza, lakini ana namba kubwa sana ambayo inazidi kukua kadiri siku zinavyoenda. Huyu ni nani? Anakwenda kukupa historia fupi ya yeye, lakini pia atatuambia namna ambavyo anaifanya kazi yake ya sanaa na kuweza kumng'arisha. Mtazame tabasamu mwarara, inamaanisha kwamba raha nayo.
Ya kabisa.
Bwana ndugu yangu, kwanza mimi mara ya pili tunaonana hii.
Naam.
Kwanza hongera, siku ya kwanza nakuona na leo umeanza kumzidi Ahmed Ally unene. Yaani afya ya Ahmed Ally kidogo inaonekana kuna mara inampa stress kule, lakini wewe kadiri siku zinavyoenda Mungu anakubariki sana. Nataka uniambie kuna gharama gani kuwa Ahmed Ally?
Gharama inategemea na gharama ambayo unachoandaa. Kwa mfano, mimi content zangu huwa situmii gharama nyingi. Ni vile kina Kipara nakaa tu sehemu nawaweka setting tofauti, setting fulani nakaa, na gharama utakayotumia pale labda pengine ni nauli za bodaboda 2000, 1500 basi, situmii gharama kubwa.
Na kumbe kutengeneza hivi vitu tunavyoviona sisi vinatembea, Instagram yako ni kubwa sana, depression yake ni kubwa sana. Kumbe cost ambayo inakuingia wewe mfukoni sio gharama ambayo watu wanaweza kuwa wanafikiria.
Yani sio gharama zaidi sana, ndio hiyo kama nauli, kwa sababu unapokaa mimi na kukaa Kipara ni mwendo kama dakika 3-4 waso mbali. Kwa hiyo hata pikipiki ni 1000. Sema wale ndio sometimes walikuwa wanatoa kidogo 2000, 3000, lakini Kipara huwa kidogo nampa chochote kitu. Ndugu zangu.
Maana Kipara yule kweli shughuli sio nyepesi.
Kipara kabisa, kwa sababu ndio nimeanza naye kuanzia mwanzo wa videos, kuanzia hata ubunifu wa zile mic, Kipara ndo alitoa ile wazo, idea nipata kwa wife. Kwa hiyo naona hawa watu kuna engo wanaangalia sana.
Nataka sasa uniambie kama gharama ya kuandaa content ndio ya kiwango hicho, kuwa Ahmed Ally wa Mchongo sasa unalipia gharama kwa kiwango gani? Kwa sasa hivi nilivyokufuata mimi sasa hivi wewe ni Ahmed Ally wa Mchongo, semaji la Mchongo, gharama yake kwako kwenye maisha ya kawaida ni ipi? Maana yake sasa tayari wewe ni Ahmed Ally.
Mimi ni Mtanzania kabisa, naishi maisha ya Kitanzania. Nina mke na watoto wawili. Gharama ambayo natumia mimi yani ni ile tu ya kawaida kwamba asubuhi vitafunio, maandazi, yani ni maisha ya kawaida. Sifiki hata milioni. Hata 500,000 sifiki. Ni 250,000, 300,000 hapo kwa mwezi. Naishi na maisha na familia yangu.
Haijakubadilisha status ya maisha yako.
Status, kwenye sasa hapo ndio nimekuelewa. Mimi nidhania kwenye life ya kawaida. Kwenye status ya maisha, kwanza imekuwa kuna namna hata nikifika sehemu hivi, yale ule heshima ambayo unapata mwanzoni sasa hivi imekuwa haipo. Kwa mfano, zamani kwa nikiingia nyumbani naonekana baba Joe ameingia, yani ile heshima. Sasa hivi inaonekana wa Mchongo. Yani hata kama mtoto mdogo, wa Mchongo, wa Mchongo. Kuna namna imenifanya kama niwe kama kituko fulani hivi, lakini kwa watu wengine imekuwa ni burudani. Kwa hiyo sometimes nikienda sehemu ile thamani naiona watu wa Yanga, hata watu wa Yanga kabisa wananipenda, wananunulia soda. Kuna siku nilikuja pale nikanunua soda. Mimi sio mtumiaji wa kinywaji. Kwa hiyo mtu ananunua soda, chakula, mtu wa Simba. Kwa ile thamani naiona mimi ni ile kuwa na watu wengi. Kuwa na watu wengi, kupata kazi. Kwa sababu Baba Levo amenipa ajira pale kidogo kwenye sehemu yake TV. Kwa hiyo napambana hivyo. Kwa hiyo naona nilikopo sina uhakika kupata labda pengine milioni kwa mfano, milioni. Sasa hivi uhakika nao kupata kupitia kazi unayoifanya. Kwa hiyo hata ndugu zangu wale nao wameanza kupata kidogo chochote kitu, kwa sababu nikirekodi nao bwana, kuna ya chai, kuna hii, kuna hii, lakini matangazo yakitokea tunashirikiana kwa pamoja. Ndio maana huwezi kuwasikia wanalalamika. Maana tumeanza wote, lakini tumeanza kukua, unaanza kutogeuka, lakini matangazo yote niko nao. Na target ilikuwa tupate matangazo at least ndugu zangu nayo waishi vizuri, kwa sababu wale ni mafundi na mimi mpiga picha. Mimi kabisa kazi yangu nipiga picha. Napiga picha kwanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nne hakuna kazi yoyote. Maisha yao yako hivyo. Na Mafundi maisha yao ni yale ambao gari ije wafanye kwa wiki mara moja, mara mbili, yani hivyo. Kwa hiyo ninavyotengeneza hizi content imekuwa msaada kwa wale. Kwa mfano matangazo. Achukua nao naenda sehemu fulani. Juzi kuna tangazo nimepata kidogo nikashirikiana nao, kuna tangazo hizi, kuna nyingine mwezi ujao, yani nawaambia kuna wao wenyewe wana bora hii idea kidogo inatusaidia kidogo, yes.
Kwa hiyo kumbe pamoja na gharama za kwamba kwenye status yako watu nyumbani watoto wanakuona kama comedy zaidi, yani kama baba ni kichekesho chetu zaidi kuliko ile discipline ya kawaida. Lakini upande wa pili umesema kwamba kuna namna ambavyo hata kwenye maisha kiuchumi auheni imeonekana.
Yes.
Angalau sasa hivi unaweza ukajipanga milioni ukaipata.
Ukaipata.
Lakini labda miaka miwili nyuma ilikuwa kupata milioni.
250,000 kupata kwa mwezi ilikuwa ni changamoto.
Oya, anaongea ukweli kwa anacheka.
Kabisa, yani ilikuwa kupata 300,000 kwa mwezi kwa kidogo sio sana. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo baada, yani mpaka zitokee issue. Unaweza kupata mwezi mzima usipata hiyo 300,000. Kwa sababu kama umepewa mkataba mwaka mzima. Kwa hakika upo. Yani kuna namna hata unatoka yani hela unayopata kwa Baba Levo hata kamchepuo kidogo unaweza kawa nako kidogo.
Kamchepuko kadogo.
Yani hela unayopata kwa Baba Levo? Wife shamwambia wife. Na Baba Levo asema hivi nitakuongezea hela kidogo. Na nimwambia mke wangu jipange. Aidha ongeza ufundi au ongeza kwenye kupika.
Kwa bila hivyo kwa hichi kifungu unachopata kwa Baba Levo, kambi ya upinzani inapatikana.
Nimwambia sasa mke wangu bwana Baba Levo ameniambia ataniongeza hela kidogo. Kwa kuwa makini. Lakini huwa napenda kumtaniaga hivyo.
Nataka uniambie kitu kimoja. Wakati unafikiria kufanya hichi unachokifanya sasa, uliona hela yake baadaye ama ulitamani kuonyesha uwezo wako tu kama mwanasanaa na kama kijana mwenye kipaji ukasema ngoja tufanye na hivi pia? Na kwa nini ni Ahmed Ally uliona kumuigiza Ally Kamwe wala kumuigiza Hashim Ibwe wala kumuigiza kiongozi wa kiserikali kama alivyokuwa na Steve Nyerere zama zile?
Ya, uko sahihi. Mimi mara kwanza nilikuwa sio mpenzi wa mpira kabisa. Ilikuwa nimeenda saluni kunyoa, nirudi nyumbani, wife akanicheka. Wewe umenyoaje? Mbona umenyoa hivi? Yaani ulivyonyoa wewe sijakuzoea. Kwa hiyo huo muonekano wife ndo aliuona. Akaambia kuna mtu anaitwa Ahmed Ally, msemaji wa Simba na afisa habari. Umefanya kwa mbali. Kwa mimi nikaangalia, sasa mimi mpiga picha. Kazi yangu ni kutengeneza content tofauti tofauti. Kuna baadhi ya wasanii mimi nilikuwa nawatengeneza content, kwa mfano Dogo Pepe, Oscar Nyerere. Yes, sometimes hata Jackie Comedy nilikuwa nakutana naye juu juu, lakini sasa tofauti na hao Oscar, Dogo Pepe na Oscar huwa nilikuwa muda mwingi niko nao. Kwa hiyo alivyonipa wazo wife, nikampigia Dogo Pepe simu. Bwana kuna hivi na hivi wife. Dogo Pepe, bwana wewe huwa tu kama unaona mega sawa piga tu. Sijawahi kutokea popote. Mimi kazi yangu ni videographer. Kabidi niende garage. Kwa hiyo nikatengeneza content ya kwanza ikaenda vizuri, wakaposti na watu wakapost post, naona ikawa ina yani kama naona kabisa mbona kama inakuwa. Ahmed naye akaposti, sijui Jimmy naye akaposti, Jalio naye akaposti, kuna baadhi ya watu hizi page kubwa kubwa za waliposti. Kwa hiyo ndo safari kuanzia hapo. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kumbe. Kwa hiyo sasa niona clip kwanza mwamko ulikuwa ni mzuri. Nikasema moja nijaribu kupiga clip nyingine. Sasa zile content nazozifanya nafanya hivi. Mbona Ahmed Ally amejua leo? Naweza sichukue. Nikachukua mwezi uliopita au miezi 6. Nakawa nazichanganya changanya. Mwezi wa 4, wa 5 na kwa nafanya kionjo yani ki sentence kidogo amechoongea pale. Naunganisha na mwezi wa 7 ili ilete maana ya kichekesho. Umeona? Afu baadaye sasa nichukue ile audio niliyotengeneza niende kwenye setup ya video. Bwana mtaongea, mtakaa hivi, kipao utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hiyo kipaa hajui chochote. Yaani mimi kipaa anaporekodi asubuhi anakuwa hajui yote script yoyote. Kwa hiyo nawe kaa hivi kaa hivi, hajui chochote. Yaani hizo video zote pale hajui chochote. Yaani hajui sija.
Bora bado nyamaza, usiongee chochote.
Wewe sio tulia. Kuna moja hivi nilikuwa namchoma drip. Ile ilikuwa drip ya kweli kabisa ile. Nenda pharmacy nikanunua drip, ilikuwa ni Yanga alikuwa ilikuwa na umeona kuhusu Kagoma. Nikamchukua nikamwambia sasa nakupiga drip. Ni kama Yanga sasa wamemkosa mchezaji. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo nikishatoka hapo kwenye video naanza sasa kujengelea picha video. Alafu naanza kuikalili sasa usiku mzima. Naanza kuikalili kwa sababu unaweza amedeleza kaongea sentence ina sekunde 50. Uanze kuikalili yote.
Hapa ndo unasema kazi ni kwangu kuna kazi.
Umeona sasa mbongo anataka kila siku ufanye.
Yaani hajui kwanza naweka bando na download labda interview nzima ya sekunde labda dakika 50, 25, anaongea jamaa. Nichukue zile audio nianze kuzikatakata, nianze kufanya nazo mazoezi, kucheza nazo usiku mzima saa 4 saa 5. Asubuhi ni sababu nakariri asubuhi. Sababu lakini yani huwa nikirejea asubuhi naona ubongo wote umekaa sawa mweupe. Kwa rekodi asubuhi ile saa 12, saa 1, saa 2 nishakariri. Naenda kushoot. Alafu mimi nikishoot situmii kamera, situmii si mic, natumia simu.